Bwana mpya ni kwamba msanii wa kizazi kipya Rajabu Abdulkhaliq Ibrahim maarufu kama Harmonize Konde Boy Tembo, bwana ametiwa hatiani na Mahakama Kuu Division ya Biashara kwa kushindwa kulipa shilingi milioni 300 alizokopa kutoka katika benki ya CRDB ambapo alikopa mwaka 2019. Na mkopo huo unatajwa kuwa na riba ya asilimia 18, ambapo inaelekezwa kuwa msanii huyo alikopa kwa ajili ya shughuli zake za muziki ikiwemo kufungua studio ya kisasa ya uzalishaji wa music na video, na ilibidi ulipwe ndani ya miezi 36, yani miaka mitatu. Mkopo huo kwa taarifa unasemekana kwamba ulikuwa na awamu mbili, ya kwanza ikiwa ni milioni 1, kisha awamu ya pili alichukua milioni 200 ambazo zote alipewa na benki hiyo mwaka huo huo 2019. Katika moja ya makubaliano ilikuwa kwamba Harmonize atafungua akaunti ya kibiashara ya benki hiyo na kuweka milioni 100 na kuifanya akaunti hiyo kuwa akaunti yake kuu katika shughuli zake za kibiashara. Takwa hilo pamoja na mengine ikiwemo marejesho ya mkopo kwa kila mwezi yalishindwa kufikiwa na Harmonize. Na unaambiwa kwamba kulikuwa kuna usumbufu mkubwa wa ulipaji kutoka kwa Harmonize. Hivyo CRDB waliamua kwenda mahakamani na kumwaga wazi hii taarifa kwa sababu ilikuwa ni siri mno. Sasa uamuzi ambao umetoka kutoka mahakamani ni kwamba Harmonize aliitwa, lakini hakufika. Hiyo ilikuwa tarehe 2 mwezi huu. Na hata mahakama ilipomuomba kwamba atoe maelezo, wanasema inaitwa written statement of defense, WSD, hakufanya hivyo. Kwa hiyo alikuwa jeuri kidogo. Kwa hiyo CRDB nao waliendelea kumkumbusha Harmonize kulipa mkopo mara kwa mara kwa njia zote ikiwemo kwa simu, WhatsApp, na hata kumwandikia barua. Lakini mwaka 2022 Harmonize aliandika barua kwenda kwa tawi la benki ya CRDB iliyopo Mlimani City akiomba kulipa marejesho kwa kiasi cha milioni 3 badala ya utaratibu wa awali uliokuwa milioni 10.8 kwa kila mwezi. Sasa naambiwa Harmonize alifikia kulipa milioni 100, lakini baada ya hapo hakulipa tena hadi nafikia hukumu hii ilipotolewa tarehe 2 mwezi wa 8, msanii alikuwa na deni kubwa ikiwemo pia kulipa gharama za kuendesha kesi na usumbufu ambazo ni milioni 10. Sasa hii imekuwa ni habari ya kufurahisha kidogo kwa mahasimu wa Harmonize. Hasa ukiangalia kwamba ni mtu ambaye alikuwa amejidai sana kuwa na pesa. Pesa kiasi kikubwa, alikuwa ameishi maisha ya kifahari sana. Lakini ukiacha hivyo amefikia hatua hata ya kuwajengea maex zake ikiwemo Kajala. Kujitapa kwake kuwa na pesa imekuwa ni shida kidogo kwa kumbe msanii huyu anadaiwa kiasi milioni 300 tu imemshinda. Sasa hii ni fundisho pia kwa wasanii na watu ambao wanapenda kukopa kwa ajili tu ya kuishi maisha ya kifahari. Pengine kampuni za mikopo nyingi kama zitatoka leo hii zikisema wasanii wangapi au watu wangapi maarufu wanadaiwa nao, pengine kuna watu ambao tusingewachukulia vile tunavyowaheshimu, kwa sababu kuna watu watadhalilika. Kwa hiyo bwana, unapomuona mtu usije ukadhani kwa yeye ni maarufu au mashuhuri au ana pesa na mafanikio kwa muonekano wa nje na mitandaoni. Nyuma kuna vitu vingi ambavyo vipo nyuma ya pazia. Sasa ni rahisi sasa kwa Konde Boy amalize hili deni kama yeye kweli ana pesa. Kama yeye anaamini watu hawamwezi, basi afanye hivyo. Kunguru mbaya kaishaanza kuruka kuna upande wake. Na hili sasa litapelekea hata mashabiki zake wamchukulie kawaida sana. Yaani kwenye wasanii wenye pesa, yeye sasa hivi hayupo. Labda kama kuna jingine.